Experience Agricole ya mjambo, ni wenu Engineer Papy anaongea. Naongelea kuhusu Waafrika wote kwa ujumla. Mimi kazi yangu ni kuja kusensibilize Waafrika wote kujitegemea kutoka kwenye ile utumwa wa fikra ya kiukoloni ya kuonyesha kusema sisi Waafrika hatuwezi tukajitegemee, sisi Waafrika tutegemee tu wazungu nchi za Ulaya. Lakini wandugu zangu wana Afrika, ukweli mimi nakuja kwenu vijana wenzangu, vijana wenzangu munisikie mzuri. Kipindi wewe Mwafrika unazaliwa na akili, inabidi ile akili na wewe ujiongeze nayo. Sasa Ulaya hakuna pesa kama hapa Afrika. Hapa Afrika kuna pesa sana kuzidi Ulaya mara 10. Sasa kwa hiyo sio Afrika, kwa sababu tuko na ile akili ya kuwekea tu Ulaya, Ulaya, Ulaya ndio kuna pesa, tunajisahau kujiendeleza na kuendeleza Afrika yetu. Ndio maana unaona hata waresi wote wote wanakuwa waesclave, wanakuwa watumwa wa wazungu, wa rais. Warais wa wazungu wa nchi za Ulaya wanaongoza wa rais wa Afrika, wanawatumikisha wa rais wa Afrika kwa malengo zao wao. Wanawadanganya na madaraka, wanawadanganya na pesa kidogo juu waje wachume waende wajenge kwa Ulaya. Na nchi zetu za hapa Afrika zinabaki kwa vile vile maskini, kwa kuwa ndio akili zetu ziko vile vile maskini, kutegemea sana wazungu na kujua kama wazungu ndio wenye wanaweza, sisi wa Afrika tuwezi. Sasa mimi nakia kuonyesha kama sisi wa Afrika tunaweza. Mfano, mimi ni kijana mwenzenu, ni kijana mdogo tu, mimi naitwa waziri wa kilimo Vieux Papy. Kilimo hapa kwetu Afrika kinalipa samani. Kilimo hapa kwetu Afrika kinalipa sana, tena zaidi ya sana. Kwa kuwa video chini mbele, kipindi unalima eka zako 10 hapa za mahindi mfano, katika hiyo eka yako 10 ya mahindi unaweka ndani ingine kilimo kama ni ya maragi, kama ni ya mbaazi. Sasa ya msingi ujue tu kompas, yani ujue hatua kwa hatua, mche kwa mche wa mahindi napanda mita ngapi, za mita ngapi, na mstari kwa mstari napanda mita ngapi. Wakiwa wa Afrika tunalima sana, tunalima sana shamba kubwa, unaona mavuno madogo. Ndio maana sisi tunasema shamba zilipi, lakini nahakikisha kama shamba zinalipa. Hakuna biashara kama shamba, wa ndugu zangu wa Afrika. Mimi nahakikishia kusema ukijua siri ya ufalme wa ardhi, ukijua siri ya ardhi na ufalme wake pamoja na utajiri wake ambao umo ndani, hautafanya nyingine biashara isipokuwa kilimo. Katika heka moja ya mahindi ukipanda vizuri, mna uwezo wa kutoka heka ndani tani 7, yani gunia 140 ya vilo 50 50. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaambie kusema hapa kwetu Afrika kuna pesa. Ukipiga hesabu hiyo gunia 150 ya gunia 140 ya vilo 50 50 ni hela za kutosha zile. Kama unalima na unapenda ile kilimo, najua utafaidika sana, utafaidika sana. Unajua, katika tukipiga mahesabu ya haraka haraka tu hapa hivi, katika heka moja ya mahindi mnaingia miche ya mahindi miche 63,000, 60,000 eza 63,000. Katika heka moja mnaingia miche 63,000 eza 60,000. Basi na ukienda angalia sasa katika ile miche ile mahindi ikija mahindi mbili mbili tu, mahindi mbili mbili kwa kila mti pale utapata mahindi 130,000, 126,000. Ikija miche mahindi mbili mbili katika mche moja utapata mahindi 100,000 kwenye heka moja, 126,000 ya mahindi. Sasa ukigawanya ile mahindi yote ile katika gunia moja mnaingia mahindi ya kukauka ile mahindi 250 katika gunia moja mahindi ya kilo 50 mnaingia mahindi 250.
Na katika gunia tatu zinatoa, mfano tu ya haraka haraka tu, zinatoa saki moja ya vilo 70, vilo 80. Katika gunia moja tatu inatoa gunia moja ya vilo 70 eza 70. Hata ukitia tushushe tuweke katika gunia tatu zitoke nani zitoke vilo kiloba kimoja cha vilo 50. Yaani ukienda gawanyisha sasa gunia moja ya mkisha kuikoboa kuinani kuitoa kwenye ndani yake ile, unaona, mkisha kuitoa kwenye ile mamiti yake ile inatoka gunia tatu unatoa saki moja, unaona. Na katika hizo gunia tatu unaweza pia 250 kwenye kiloba kimoja mara tatu ni mahindi 750 kwenye, yani ndio inatoa gunia moja ya mahindi ile ya pigiwa ile, unaona, ile mahindi yenye imeshatoka kwenye ile miche yake, yani mahindi mazuri sasa yenye tayari kwa kulika, unaona. Kwa hiyo ukijikuta sasa ile mahindi 123,000 ukigawanya mara tatu utapata viroba vingapi? Utapata viroba vingapi? Utapata viroba 100 na zaidi, 100 na zaidi viroba. Na hata gunia moja sasa uje uuze dala 20 20 kwa kila gunia moja tu, uza dala 20 20. Ni hela nyingi wa ndugu zangu. Watu dala 20 mara 140 ni hela ngapi? Ni hela ngapi? Dala 20 mara 140 kwenye heka moja. Unaona unapata hela za kutosha. Unapata maelfu ya dala. Yaani unajikuta kwenye ndani moja, kwenye ndio nini? Kwenye gunia moja unapata karibuni dala 2000 na zaidi 3000. Unaona? Zenye utapata pale. Ni hela za kutosha ndugu zangu. Ni 2000 na zaidi ya 3000 kwenye heka moja. Je, ulikuwa ni hela zako na heka zako 10 za mahindi kama kabisa umezitumika vizuri, unapata pesa ngapi? Utapata karibuni dala 20,000 na zaidi 30,000 kwenye heka 10, kwenye heka 10 tu. Wewe ndugu zangu, tulime sio Afrika. Tupige hesabu, tuingie kwenye mfumo. Kama hujajua siri ya kilimo ya ufalme wa ardhi, ingia kwenye hata grupu ya WhatsApp ya Experience Agricole, utajua, utajifunza mengi jinsi ya kulima mahindi na jinsi ya kupata utajiri kupitia kilimo. Mule tunafunza milimo mbalimbali. Milimo mbalimbali ya mahindi, ya pilipili, ya nini, ya mihogo, mahogo, yani vitu milimo mbalimbali, milimo mingi sana ambazo tunajifunza kwenye Experience Agricole. Lengo letu ni kutoa Waafrika kwenye ile mawazo ya kusema wazungu tu ndio wanaweza, sisi hatuwezi tukaweza. Yaani tutegemee wazungu tu. Ndugu zangu wa Afrika, sisi ni vijana, vijana wa leo, sio vijana wa jana. Tuinue akili sasa, tufungukie akili vijana wa ndugu zangu. Ona hii nyumba hapa. Ni kilimo. Nyumba hii ni kilimo hii yenye unaona hapa. Kilimo ndio inafanya hii kazi hapa. Ni kilimo nyumba yote hii. Unaona? Hapa ndiko juu. Hivi huku niko juu. Ni kilimo hii inafanya hii kazi. Kilimo ndugu zangu. Na hapa kwenye mkoa hapa kwa mimi niko hapa Msumbiji, Mozambiki, kujenga ndio mkoa ya kwanza kunyumba kuwa na bei kubwa sana kwa kujengewa. Kila kitu chote tunategemea kutoka mikoa nyingine. Kwanza nani mchanga, mawe, mata, sima, yani nani vyuma hivi, kila mawe, yani kila kitu tunategemea kutoka kwenye mikoa nyingine. Yani hii ni mkoa ya kwanza hapa Msumbiji, hapa Mozambiki kuwa na kujenga nyumba inakula pesa sana. Ni kilimo hii. Urefu mita 22, upana mita 14 na nusu. 22 na nusu kwa 14 na nusu. Kijana mwenzenu huyu mwenye anajenga hii, mnaniona hapa, mimi ni kijana, mimi sio mzee. Mimi sio mzee. Na familia kubwa ninayo kupitia kilimo. Ulaya tumekataa kwenda Ulaya wa ndugu zangu. Kwa hiyo tumegundua ufalme na utajiri wa ardhi. Ufalme wa ardhi na utajiri wake tumegundua. Kwa hiyo mnifate muje muone jicho ya nne. Mnifate niwapatie siri.
ya kuona jicho ya nne. Achana jicho ya tatu ya shetani hiyo. Njoo chukua namba za simu kwa alama ya kujumulisha 158 84 69 20 453, alama ya kujumulisha mia hamsini, alama ya kujumulisha 58 84 69 20 453, plus 258 58, plus 258 4 69 20 461. Muje niwapatie siri ya mafanikio ya ufalme wa ardhi. Muje niwapatie siri ya mafanikio ya ufalme wa ardhi. Hizo ni namba zangu za WhatsApp. Piga muda wowote, nitakupatia siri. Ukiwa na nia ya kulima, nitakupatia siri kiundani ya ufalme wa ardhi. Hii nyumba ni ya mwenzenu, ya mwenzenu. Na sio tu hivi, ni vitu vingi sana. Ni siwezi nikaonyesha kwa mtandao kwa kuwa viko hapa. Ni vitu vingi sana. Kilimo tu. Na wenye wako Ulaya wanaona. Na wenye wako Ulaya wanasema wale wako Afrika wale. Ulaya kwa mtu mwenyewe ndio mwenye, mtu mwenyewe ndio afanya kwa kipawa Ulaya. Ndugu zangu. Kiwanja kikubwa hicho nimenunua hapa maelfu ya madolari. Maelfu ya madolari nimenunua. Sio kujitapa, sitaki kujitapa, ila lengo langu ni kuleta wewe kutoka kwenye hali ya umaskini kuingia kwenye maisha mpya. Kuwa na maisha mapya. Kutoa mwele hali ile mawazo ya kusema tutegemee wazungu. Unashindwa kujenga, unakaa na watoto wako miaka na miaka, au tegemee kama siku moja watoto wako na utakufa, watoto wako utawachia nini? Njoo, angalia huko. Kiwanja kikubwa sana, hivi mnaona kule kote. Mnaona kule kote kule ni kiwanja tu changu. Maelfu ya madolari nimetoa hapa kununua kiwanja. Unaona nimepanda panda hapa matunda matunda, mamiti mamiti kule ya matunda matunda, viazi, nini, unaona manguruwe kule nafikio. Hapa ni kwangu hapa. Nyumba hii. Najenga hii. Hivi niko juu ya nyumba hivi. Ne, itapanda tu. Iko napanda tu. Kama kitu mnaona kule. Unaona? Mnaona nyinyi wenyewe iko napanda tu nyumba. Kwa hiyo hii ni faida ya kilimo wa ndugu zangu. Maelfu ya madolari, malaki ya madolari inaenda hapo. Mpaka hapo kwenye nakuwa ni malaki ya madolari nimeenda hapo. Kwa hiyo mko hapa kwenye niko mimi. Lakini wa ndugu zangu nawaambia kweli, mwenye anataka kujua siri ya ufalme wa ardhi apige simu haje na umpatia siri ndani ya jicho ya nne. Nawashukuru sana wenzangu wa Afrika. Lengo langu na zimuni langu ni kutoka kwenye umaskini ya kutegemea wazungu. Asante sana.